Peace. Kwa nini uruhusu mkazo wa kifikra ukutawale? Yaani akili yako muda wote imekaza, mawazo yamekaza. Unajua madhara yake, unajua uchungu unaopata katika maisha kwa kuishi na fikra mkazo, ama akili au mawazo mkazo. Sikia neno lenyewe linaitwa mkazo. Kwa hiyo ni kukaza, kufungwa kwa fikra, kukaza kwa fikra, kukandamizwa kwa fikra. Kwa hiyo unapoishi kwenye mkazo ama stress, ni kwamba akili yako umeikaza, mawazo yako umeyakaza, yamekuwa magumu, yamefungika, hayajafunguka. Ndiyo sababu ukiwa kwenye mikazo ya kifikra huoni fursa, huoni suluhisho, hupati majibu haraka, huoni upenyo, hujui nini cha kufanya, hali ya sintojua, wasiwasi unakuwa mwingi sana, kwa sababu umefunga ufahamu wako. Kwa hiyo stress ama mkazo unafunga ufahamu. Stress au mkazo unafunga kabisa uwezo wako wa kifikra, nguvu ya kifikra. Ni muhimu sana kutambua madhara yatokanayo na mkazo, kwa sababu wengi tupo kwenye kuangalia zaidi matokeo au madhara au matunda yatokanayo na mikazo ya kifikra ama stress. Tunaangalia maradhi, tunaangalia ukosaji, tunaangalia kushindwa kuwa na ufanisi, tunaangalia kushindwa kutimiza, tunaangalia kushindwa kutengeneza, kushindwa kupata majibu, kushindwa kupata matokeo. Yaani tunayajua matokeo ya stress, mazao ya stress, mkazo, na tunayafuatilia na kutafuta jinsi ya kuyatatua hayo matatizo yatokanayo na stress. Lakini stress yenyewe hatuizungumzii, ule mkazo wenyewe na chanzo chake kisababishi hatukizungumzii. Sidhani kama ni njia sahihi ya kushughulika na afya timamu ya akili. Sidhani kama ni njia sahihi kwamba tuangalie tu matokeo au madhara au matatizo au matunda yatokanayo na stress na tusiangalie chanzo cha stress. Jitafakari, stress zako zinatokana na nini? Mkazo wako unatokana na nini? Acha sana kuegemea kwenye madhara ya matokeo. Acha kuegemea kwenye matokeo ya stress, kwenye maumivu ya stress, kwenye changamoto za stress. Rudi kwenye nini kinanisababishia mkazo, nini kinanisababishia stress.